Hapa tuko na tournament hapa Shibuli. Many people say, "Why Shibuli?" Mimi, when I was in primary school, hapa ilikuwa inafanywa every 26th of December. Na hii kitu inashika the whole of Lurambi and inashika even other sub-counties. It's huge. 26th of December, this coming week, tarehe 26, is the largest crowd in Kenya.
Yes.
The whole Kenya ni hapa.
Yes.
Perhaps even in East and Central Africa.
Yes.
20,000 people will be here.
Sure. Yes.
Na my chair, nikikuuliza swali, mlianza lini hii tournament?
Yes. Tournament tumeanza tarehe 27 Novemba na tulianza na timu 26 za wanaume, yani men football, na pia tuko na timu 10 za wasichana, legball ama women football. So mpira zinaendelea vizuri. Tumeona talanta za vijana ziko juu sana kuliko miaka yote. Kufikia sasa tuko kwa ile tunaita round of 16, tunamalizia leo. Kesho tutakuwa tunaanza quarters.
All right. And Mwalimu Reni ambaye ameshikilia michezo hii miaka, and for those of you who don't know, this is Rene Sau Olchinji. This is my teacher who taught me English in class 5. Nishakufula hata. Angali Gen Z. Angali Gen Z. Mwalimu, are you proud of me?
I'm so much proud.
Ningekuwa kaidi, naiba vitu ya watu na katakata watu kwa njia
I could not even be ready to.
To associate with me. So mwalimu, let me ask you, KFF inajua mambo yenu hii ya tournament hii yetu?
Before we start the tournament, we have to affiliate the tournament.
Very good.
So FKF najua.
Yes.
Yeah.
That is very, very good. And you can tell us, kuna wale wanafikiria kwamba this is something ya Shibuli tu. Wengine wanasema kwa nini kitu tu ya hawa watu wa Shibuli? Hizi teams ni za Shibuli peke yake?
Hapana.
Yeah.
Kuna timu kutoka sub counties zote za Kakamega, hata wachezaji wametoka karibu kaunti zote, lakini wards zote zimewakilishwa katika hii tournament za
Yes. All the six wards are represented.
Yes.
Lakini ukipata timu imependa mpira yetu kutoka Navakholo, we can't chase them.
Yeah, true.
Wanatoka Butere, tomorrow we shall go to them for something. Who knows?
Yes.
So we must accept everything. Messi, niko na Messi, wale ambao wajui. Huyu ni Messi, he's a very dangerous man.
Yeah.
Anachezanga na miguu yote mbili. Messi, last year, ile tournament tulitengeneza last year, niliwasaidia tukatengeneza, though I was out of the country.
Yes. Yeah. Yes.
Na hii najua mlikuwa na wasiwasi cause nilikuwa mgonjwa sana.
Yeah.
But ndaende kumasafu.
Wateme.
Ndaende kumasafu bwana.
Waande kandi.
Ababere basaya babola ko bishop atsie lakatsie tsario. Oma bamanya yani babola benye khungwisia paka embe nendwale nomba nefu. Lakira nende omulamu. Kate balekhereza ebyama byo.
Sibanyala.
Mendongeza sienye nakandi barasa mumutaro.
Yes.
Naam.
Sasa Mungu ameniweka hapa. Last year we had AFC Leopards na timu zingine na gani zingine?
Yes. Bidco,
We had Bidco, yes, we had
Bidco.
KCB.
KCB, then Homeboys walikuja kwa outsource.
Did we have our boys picked? Eh?
We have witness, ushahidi wa three boys from Mareba who are playing Bidco side right now.
Yes. Yes.
Mareba FC.
Mareba FC, yeah.
Yes.
Two boys wanacheza Bidco.
Yes.
Yes.
Best scorers.
So,
Best scorers.
so Mwalimu, this means that this is not just kufurahisha watu Christmas.
Yes.
Yeah.
We are creating our talent. Let me tell you, Shibuli is our next Singapore.
Yes. Yes.
Shibuli. Nataka, yani naenda kutengeneza hapa Lurambi.
Yes.
Ni wewe naunda mashule.
Yes. Yes.
Nataka ujisikie huko Kenya, tena huko Singapore.
Yes. Singapore.
Huko Kenya, huko Singapore.
Singapore.
Na tarehe 26. Sisi hatunangoja President Ruto. Hatunangoja President Ruto. Tarehe 26 we launch our Singapore.
Yes.
Singapore.